Nani tunahitaji huduma ya mchezaji wako au tunahitaji ya unajua kila kitu kama kinafanya vizuri watu wanaona, watu wanasikia. Kwa hiyo zipo.
Baadhi ya nyota ambao walikuwa wakitajwa kwamba bado wana mikataba na timu zao, wakiwemo nyota ambao wameng'ana kikosi cha Namungo Football Club na mzungumzia Retians Lusajo pamoja na mwenzake Kikoti. Uongozi wa timu hiyo umeshakwisha kuwapa ruksa, ni kama wamewasha taa kijani hivi kuweza kuwaruhusu wachezaji hao kuweza kujiunga na timu nyingine, na Yanga ndiyo ambayo imetajwa zaidi ama ndiyo ambayo inayozungumziwa kuhusiana na dili la kuweza kumsaini Retians Lusajo ambaye alikuwa akizungumziwa kwamba bado yungali na mkataba na timu yake ya Namungo Football Club. Kwa hiyo na taarifa njema pengine ambazo hizi zitakuwa kwa upande wa mashabiki wa Yanga ambao wanatamani kuweza kumwona nyota huyo mfumaniaji wa nyavu akitua mitaa ya Twiga na Jangwani msimu ujao, na mwenyewe alishakwisha kueleza nia na namna ambavyo mwenyewe pia anajisikia na kusema kwamba yuko tayari kuweza kurejea Yanga wakiketi kwenye meza ya mazungumzo. Lakini pia hata baadhi ya watu ambao ni wa karibu na mchezaji huyo pia wamekuwa wakizungumza kwamba nyota huyo ni ukweli, huenda msimu ujao tusimshuhudie kwenye klabu ya Namungo ambayo alikuwa akiichezea. Sasa uongozi wa Namungo umeanza kuzungumzia kuhusiana na hilo na kuweza kuweka wazi. Nitakufahamisha hapa taarifa kamili ambazo zimeweza kunifikia. Kaa karibu na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha mengi zaidi. Sasa taarifa ambazo zimekuwepo ni kuhusiana na mmoja wa mchezaji kutoka kwenye kikosi cha Namungo Lusajo pamoja na mwenzake Lucas Kikoti, ambaye Lusajo amehusishwa sana ama ndiye ambaye ametajwa zaidi kuweza kujiunga na Yanga, na mwenyewe aliwahi kuzungumza exclusive na kuweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kuketi kwenye meza ya mazungumzo. Pengine labda meneja wa mchezaji huyo yeye anasemaje kuhusiana na mteja wake ama kuhusiana na mchezaji wake na mambo ambayo pia yanaendelea kuzungumzwa kwa hivi sasa. Huyo hapa meneja wa Retians Lusajo akizungumza ama akiweka wazi kuhusiana na mteja wake.
Ahmed Kasim, rais wa Kimamba, president, meneja Lusajo. Nashukuru kwanza kwa kupata fursa hii. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ndio muongoza wa kila kitu. Kwa tunashukuru kwa mafanikio tuliyopata. Mimi nasema mafanikio, najua kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine ni mafanikio.
Labda mpaka hivi sasa kutokana na performance ambayo ameionyesha mchezaji wako Lusajo ndani ya kikosi cha Namungo, kuna email zozote ama simu zozote kutoka katika timu tofauti ya Namungo ambayo inamhitaji Lusajo kwa ajili ya kumtumia msimu ujao?
Unajua kila kitu kama kinafanya vizuri watu wanaona, watu wanasikia. Kwa hiyo zipo romance, lakini siwezi kusema kwamba kuna simu au kuna mtu amesha, kwa sababu watu wote ni romance tu. Hamna mtu alinipigia simu kwa serious kwamba bwana labda tunahitaji nani, tunahitaji huduma ya mchezaji wako au tunahitaji, tunasikia romance kama unavyozisikia ni romance tu, lakini mtu alikuja serious bado. Ila kama unakumbuka mchezaji wangu alivyosema, na mimi nasimamia pale pale kwamba sisi bado waajiri wa Namungo, tunaheshimu Namungo, bado tuna mkataba nao, na nafasi ya kwanza tunawapa wao, tutaka tuzungumze nao, lakini so haijalishi kwamba kama inatokea ofa sehemu nyingine hatuwezi kuondoka, ile mradi tu lazima tumalizane vizuri na Namungo, kwa sababu ni watu ambao tunaheshimu, watu tuna mkataba nao. Kwa hiyo lakini haijalishi kwamba sio mtu mwingine aogope au kuja kuzungumza na sisi, milango iko wazi.
Huyo ni meneja wa mchezaji Retians Lusajo ambaye bado ni mali ya Namungo kwa hivi sasa na bado hajaondoka, lakini taarifa ambazo zipo zimeendelea kuweza kuzungumzwa kuhusiana na mchezaji huyo, na kama ambavyo umeweza kusikia meneja mwenyewe ameweka wazi kuhusiana na mchezaji wake na kwamba wenyewe watakuwa wapo tayari kwa yeyote ambaye atakuwa yuko tayari pia kuweza kufanya nao mazungumzo, lakini pia kuweza kufuata utaratibu ambao utakuwa umewekwa wa kuweza kumsajili huyo mchezaji ama kuweza kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji huyo. Sasa uongozi wa klabu ya Namungo ambao Ni kama umewasha taa ya kijani hivi kwa wachezaji wake na kuweza kuwapa ruhusa kwa wao kuweza kujiunga na timu yoyote, kufuata utaratibu tu ndo kitu cha muhimu na cha msingi, na sio kufanya makubaliano kiholela ama kufanya makubaliano bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuwanasa ni kuweza kufuatisha tu taratibu, kwa sababu pia inaelezwa kwamba wachezaji hawa bado wana mikataba na timu zao ama bado wapo na makubaliano na timu zao. Na tamko la Namungo ambalo hili limekuja baada ya siku chache kuibuka kwa taarifa za kundi kubwa la nyota wake kuweza kuwaniwa na timu za Yanga, Simba na Azam ambao wamekuwa wakitajwa mara nyingi zaidi kuweza kuwanasa wachezaji hao ama kuweza kuchukua saini za nyota hao. Wachezaji ambao wanawaniwa ni Hashimu Manyanya, Lucas Kikoti, lakini pia yuko Miza Christom, lakini yuko Blaise Bigirimana pamoja na nahodha Rentians Lusajo, ambao hao wote wanatajwa kuweza kuondoka ama wanazungumziwa kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Namungo. Mwenyekiti wao Hassani Zidadu ambaye aliweza kuweka wazi kuwa hizo taarifa tunazisikia, lakini hadi sasa hakuna ofa iliyokuja rasmi. Wachezaji wote hao wanaotajwa wana mikataba na Namungo na swala la kumwongezea upya ndiyo liko mezani, lakini hata kama wana mikataba tunafahamu kwamba hatuwezi kumlazimisha mchezaji kubakia kama hana nia, na ni vigumu kuweza kumzuia kwenda timu nyingine ikiwa ataamua hivyo. Inawezekana ni fursa kwake kuweza kupiga hatua nyingine. Hata hivyo pia kocha wa Namungo Hitimana Thierry yeye anasema kwamba ameomba uongozi kuweza kuhakikisha nyota wake tegemeo wanabaki ili waendelee kuwa na timu yenye ushindani msimu ujao. Namnukuu hapa kocha anasema kwamba mimi binafsi sina mamlaka ya kusajili zaidi ya kupendekeza, na wenye jukumu hilo ni viongozi wa timu. Kuhusu hawa wachezaji nimeshawajulisha na wameshaanza kulifanyia kazi swala hilo la kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuweza kuwashawishi, na wakati mwingine kidogo inaweza ikawa ni ngumu. Unajua mchezaji akishapenda kuweza kuenda sehemu fulani huwezi kuweza kulazimisha, lakini kama mchezaji bado anaona kwamba anatakiwa kuendelea kuwepo sehemu ya kikosi, basi mazungumzo yanaweza kuwa marahisi zaidi kuweza kufanyika ama kuweza kuzungumza. Lakini kama mchezaji mwenyewe tayari anakuwa kishageuza shingo, kidogo itakuwa ni ngumu kuweza kufanya naye mazungumzo, na ukizingatia pia wachezaji wengi wana ndoto za kuweza kucheza timu kubwa au kuweza kuonekana wakicheza Simba au wakicheza Yanga, na huko ndo sehemu ambazo wanaamini kabisa kwamba sasa ametoka kimpira ama tayari anaanza kuelekea kwenye ndoto zake, hata kama atakuwa bado hajazifikia, lakini wanaamini kwenye hizo njia wakipitia huko inaweza ikawa ni rahisi hata wao kuweza kupenya kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ikiwa kama wataondoka, itakuwa ni mwendelezo wa klabu ya Yanga na timu nyingine kuweza kuzibomoa timu ambazo zinaibuka kuweza kufanya vizuri katika msimu mmoja wa ligi mara baada ya Mbeya City ambayo ilitamba katika misimu yake miwili ya mwanzoni, lakini kwenye ligi kuu na kikosi chake baadaye kilikuja kuweza kubomolewa baada ya Deus Kaseke, Rafael Daudi, Peter Mwalyanzi kuweza kusajiliwa na klabu za Yanga, na kama ilivyotokea pia kwa Mbao ambayo baada tu ya kushiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza msimu wa 2016 2017, pia zaidi ya nyota 6 waliondoka na kujiunga na klabu hizo wakiwemo Pius Buswita, Emmanuel Mseja, Jamali Mwambeleko, Emmanuel Mseja na Salimu Hoza. Hao ni nyota ambao waliweza kuondoka ama walisajiliwa na timu kubwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, imekuwa hivyo, na pia nafikiri timu hizi ikipanda daraja zinakuwa na moto wa hali ya juu. Kwa hiyo pia vilabu vikubwa vinatazama, inakuwa ni kama sehemu ambayo watu wanakuja tuna kuchukua. Hata barani Ulaya tunaona mfano timu kama Arsenal, lakini pia kuna wakati pia Southampton na yenyewe watu walichukuliwa sana pale. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kwamba timu inaweza ikawa na wachezaji wengi nyota wazuri, lakini kuna timu kubwa ambazo zina uwezo wa kifedha na nini zikapanda dau na kuweza kufanikiwa kuwachukua wachezaji hao ama kuweza kupata saini za nyota hao. Kwa hiyo Namungo wenyewe wako tayari, lakini walichosisitiza ni kwamba yeyote ambaye anahitaji kuweza kuwasajili wachezaji hao basi waweze kufuata utaratibu ambao utakuwa unaeleweka kwa ajili ya kuweza kuwasajili. Lakini pia kocha mwenyewe anasema kwamba yeye swala la usajili ni sio la kwake, yeye hasajili, ila yeye anatoa mapendekezo ya nani ambaye anatakiwa kuweza kusajiliwa, na baada ya hapo wa viongozi ndio ambao wanafanyia kazi mapendekezo hayo kwa ajili ya kuweza kuwasajili wachezaji ambao wanafikiria kwamba watakuwa na msaada. Lakini pia kwenye swala la kuwazuia pia amesema hiyo itakuwa ni ngumu kwake kwa sababu mchezaji kama atakuwa kishakwisha kuamua kidogo haitawezekana kuweza kumlazimisha. Kwa hiyo wao watamwachia, na pia mchezaji anaruhusiwa kikanuni ama kisheria kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine yoyote kama amebakiza mkataba wa kuanzia miezi 6, ana uwezo wa kuweza kufanya mazungumzo ya awali na timu nyingine ambayo pengine itakuwa imeshakwisha kuvutiwa na mchezaji huyo. Kwa hiyo tusubirie pia kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yatakwenda, lakini ndoto za wengi ni kuweza kucheza vilabu kama Yanga, Simba, huko wanaamini kwamba ndo nyota zao zinaweza kung'aa na wao kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza kwenye timu nyingine nje ya mipaka ya Tanzania. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakie wakati mwema.